Dakika 45 ndo zinaanza, wakianza vijana wa Mtibwa Sugar kutoka Turiani Morogoro, wakiwa wako nyuma kwa michezo miwili kati yao wao na Tanzania Prisons, kwa wana kila sababu ya kutaka kujitutumua, wakiwa pia wanalima miwa ili kujiongezea alama na kupunguza hilo gap au hiyo nafasi kati yao wao wawili. Liuta Mpepo ondosha Ponera. Henry Joseph. Henry Joseph leo anacheza kiungo cha chini kile nafasi ambayo anacheza Nditi.
Kukosekana kwake Shabani Nditi, Andrew Joseph Shindika anaingia katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Zuberi Katwila. Tanzania Prisons bado kule mbele anatumika Eliuta Mpepo, Mohamed Rashid pamoja na Salum Bosco, lakini pia mwalimu anambadilishia majukumu Salum Kimenya. Unaweza kuona mara nyingi akiwa anacheza kama mlinzi wa kulia, akanacheza kama mshambuliaji wa pembeni, lakini safari ameingia kama katikati kama kiungo pale.
Kazungu Mashauri anaiacha Mwasote kwa goalkeeper Aaron Kalambo. Kiranja lazima uchomekee. Anaonekana pia kocha wa Mtibwa akifuatilia jambo Zuberi Katwila. Benjamin Asukile. Eliuta. Goal kick. Kwa ni haraka tu Eliuta angecheza na wenzake.
Alikuwa katika mazingira ambayo asingeweza kufunga. Eliuta Mpepo tayari wenzao walikuwa washaingia katikati pale, Mohamed Rashid, Salum Bosco wanajaribu kutengeneza nafasi za mapema Tanzania Prisons kuhakikisha kwamba wanapata bao katika kipindi hiki cha kwanza. Prisons bado kwa akicheza mpira hapa na pale, pasi fupi fupi, lakini bado Tanzania Prisons shindwa kuipenya ile safu ya ulinzi ya Mtibwa chini ya Kassan Ponela pamoja na Dickson Daudi.
Michael Ismail penyeza nzuri ile sasa kumtafuta Bosco. Eliuta anawai goalkeeper Shaban Kado. Ile ilikuwa 50 kwa 50.
Alionyesha juhudi Shabani Kado, alikwenda kuthibitisha wakati Salum Bosco akiwa tayari ameshaingia katika kisanduku kile katika lango la Mtibwa. Alikuwa anaingia Stamili Mbonde, lakini Mohamed Isa chelewa kujiingiza katikati.
Cheza 1-2 maridadi sana ile. Ataiwai imechelewa Mohamed Rashid. Kihimbwa. Piga ndefu offside. Stamili Mbonde. Mbonde mtu sukumana sukumana naye kidogo umekula.
Na amejaa na mipira mingi amekuwa akimtumia Stamili Mbonde.
Pamoja na kwamba uwanja unaruhusu kwa sababu haujatota hivyo au hujaloa kwa kiasi hicho.
Unachezeka vizuri, lakini mipango inakosekana.
Lakini bado mipango bado haijaonekana. Au ndio mazoezi kwamba mvua yaliyomkuta ameshapita. Sasa iko Mtibwa kuta watu wanne ule Shaban Kado akaambia hapo hapo inatosha. Atakapopiga pengine mimi nao. Yuko Eliuta Mpepo pale na Bekis. Eliuta Mpepo. Gonga mwamba anarudi uwanjani. Gonga mwamba anarudi tena uwanjani. Offside. Eliuta Mpepo kapiga imegonga mwamba ikamkuta Benjamin Asukile akapiga na yeye kama mashindano vile ya kugonga mwamba.
Walitengeneza nafasi Tanzania Prisons, lakini nguzo zinasaidia wavu wa Mtibwa kutokutikiswa. Tayari Shabani Kado alikuwa ameshakubali. Kiangalia tayari Shabani Kado alikuwa ameshakubali, lakini bahati nzuri ile milingoti mitatu, mlingoti mmoja weza kuzuia wavu wa Mtibwa usitikiswe mapema.
Ule unaitwa mtamba wa panya. Haraka haraka. Hii ndio faulu yenyewe ilipigwa na Eliuta Mpepo ikagonga mwamba, Kado alishapotea. Ikakutana na Benjamin Asukile na yeye ikagonga mwamba vile vile. Kwa bahati mbaya ikamkuta Mohamed Rashidi kwenye eneo la kuotea. Kule ni Mohamed Isa.
Kana kuugulia Salum Bosco kiwa anatafakari nini cha kufanya.
Anapatiwa matibabu nje ya uwanja kule Mohamed Isa. Mwamuzi anaambia mpaka msikie kipenga changu. Sawa Henry? Anambia sawa sawa. Kijana Salum Bosco. Kwa Henry Joseph pale kaondoka. Ondoka ule ni Isa Mwanga ndo amebakia pale kama anamuona uzuri.
Mwamuzi anaambia acheni kusukumana sukumana, tusileteane lawama. Jaza ndani huku, imeondosha uzuri na Captain Laurian Mpalile. Imerejeshwa tena, kata Kazungu Mashauri. Kazungu kapewa jina sababu ya rangi, maana yeye mweupe kweli kweli, unamuona tu yeye mwenyewe. Asukile Laurian Mpalile kaambiwa juu, kafanya hivyo. Eliuta Mpepo, Kazungu Mashauri kapanda mbele, Michael Ismail kaijaza ndani kule Michael, lakini nyepesi kwa goalkeeper Shaban Kado.
Anakwenda kutimiza majukumu pia ya kusaidia nyuma kukaba.
Nyingine tena ile kwa Rogers Gabriel, inajaza ndani huku na kwa Mwasote. Naondosha Laurian Mpalile. Hassan Mganga, Kihimbwa, Mganga, Mohamed Isa ingia nao ndani, maridadi ile, anawekwa chini, kafunika mwamuzi. Mwamuzi kafunika na kadi ya njano inatoka pia kwa bwana mdogo Vedatus Mwihambi.
Inaonekana pengine labda tension ya mchezo huu, Vedastus Mwihambi ukiangalia anapewa jukumu la kucheza kama mlinzi pale nyuma, yeye na James Mwasote. Tayari alikuwa ameshaingia Mohamed Isa kwenye kisanduku kile. Vedastus Mwihambi chezo le mkasi,
Ni penalty, naonekana Stamili Mbonde ameshajitengenezea. Mtu kama akishajitengenezea, nyinyi wengine mnabidi msubiri tu kumtoa pale, labda Henry Joseph kwa heshima, lakini anakwenda kupiga ni Stamili Mbonde. Dakika 32. Stamili Mbonde anaiandikia Mtibwa goli. Mkwaja penalty ukienda moja kwa moja, penalty ile inazama pembeni mwa golikipa na kuharibu sasa ule mwendelezo wake wa kutokuruhusu goli. Mtibwa akipata goli la kuongoza.
Piga penalti nzuri Stamili Mbonde, mwenda mlango kushughulika nayo kabisa.
Mtibwa goli moja sasa, wageni. Ndio penalty namna ambavyo ilipigwa, kenda moja kwa moja, wala kutumia nguvu wala kutaka kukimbia kwa kasi kubwa. Henry Joseph jaza ndani huko, Mohamed Isa inajazwa ndani huko na Chanongo. Kihimbwa kaupoteza, wanaondosha Prisons. Cassian Ponera, Henry Joseph wanasubiria ndani huku ije, wasubirini kwanza. Ponera wameingilia na wenyewe kwa wenyewe. Kimenya tafuta Mohamed Rashid, ingepita ile kinaweka nzuri. Dickson Daudi, Rogers Gabriel maridadi, Kihimbwa, Mohamed Isa, Kihimbwa anawekwa chini. Prisons wanacheza foul karibu na lango.
Wamekuwa wakicheza madhambi karibu kabisa na lango, lakini Benjamin Asukile kwenda kutimiza majukumu.
Asukile akipata kadi ya njano, inaonekana bado hajakubaliana. Yuko Isa Mwanga, yuko Chanongo, Henry Joseph kaondoka. Isa Mwanga bado anaambia oya mwanangu niachie mimi. Kaondoka, bado julikani nani hasa atapiga. Piga Chanongo anababatiza. Kona. Au mtindo ule.
Ni mtindo kuna kuwa na ujanja inapotokea eneo madhambi, maeneo kama yale, wachezaji wanakuwa wanatengeneza ujanja.
Kona ikielekezwa kwenye lango la timu ya Tanzania Prisons, kienda kupigwa na beki wa kushoto Hassan Mganga. Kijiografia pale ni kaskazini mashariki. Mganga jaza ndani huku. Takufunga mwenyewe. Goal kick. Tena. Kazungu.
Mohamed Rashid kajitangulizia ndani ile. Mwenzake yuko ndani huku. Amemcheleweshea Bosco tu ile.
Lakini tayari Rogers Gabriel alikuwa amefika katika eneo la tukio.
Mchezaji alikuwa anaitwa Mgunda hapa Prisons. Juma nani yule? Jaza ndani huku. Gonga kichwa kile na Mohamed Rashid. Muondosha juu juu ile. Anaondosha Captain Henry Joseph. Ameuchelewa Mohamed Isa. Dakika moja tu ndio ikiwa imeongezwa. Maana 45 tayari zimekwisha kukatika. Kwenda kurusha Michael Ismail. Michael rusha ndani kule. Na zaga zaga. Kimenya wanasawazisha Tanzania Prisons. Kama maskara hivi mpira umerudi kwa kutana na Salum Kimenya. Dakika ya mwishoni kabisa. Mpira wa kurusha ule. Salum Kimenya anaisawazishia Tanzania Prisons.
Walikosa umakini walinzi wa Mtibwa. Salum Kimenya anapachika bao lake la tatu sasa katika wafungaji wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Alikuwa katika eneo sahihi Salum Kimenya, anapiga mpira wa chini chini ambao Shabani Kado anapishana nao kutokana na ukuta ule wa walinzi walikuwa wengi pale nyuma. Shida kuona na mpira unakwenda moja kwa moja wavuni.
Pamenoga. Nyumbani. Sio wako nyumbani hawa. Nyumbani pamenoga. Kihimbwa naambiwa anzisheni tena. Mpira uanze hivyo. Salum Kihimbwa. Hivi ndivyo ilivyokuwa, ilipigwa ile ikawa inarudi rudi hivi. Lakini kakutana na Salum Kimenya akaweka kambani dakika ya mwishoni mwishoni, na dakika 45 zikiwa ndo zinamalizika hivyo kwa kipenga cha mwamuzi Hans Mabena kutoka Tanga. Zake mbili, moja ikigoma anabadilisha tu. Naam, dakika 45 za kipindi cha pili ndo hizo zinakwenda kuanza. Kama nilivyokujuza, mimi ni Pascal Kabombe, niko na Shaban Nasoro hapa kwa ajili ya kuweza kujua tu nani ataibuka na alama tatu au kila mmoja ataondoka na moja. Ni ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili. Kwenda kurusha Rogers Gabriel. Tiktaka cha nongo fupi ile. Isa Rogers Gabriel. Bado Chanongo anajaza ndani kule. Amepambana Benjamin Asukile pamoja na kwamba ni mfupi kwa kimo. Salum Kimenya alimdhibiti. Cassian Ponera. Imejazwa ndani hivyo hivyo. Kihimbwa. Nazidiwa maarifa Asukile Benjamin. Mtu na mtu Mohamed Rashid na Dickson Daudi. Mohamed Kawai yeye mwepesi zaidi. Jaza ndani huku lakini anakaa uzuri Cassian Ponera. Bado Mohamed Rashid tena. Kaitoa ndani. Kimenya anataka kuingia nayo. Bado Kimenya jaza ndani huko Eliuta Mpepo. Goli la pili. Salum Kimenya. Goli la pili. Eliuta Mpepo alikutana nao kwenye nyavu tayari.
Salum Kimenya moja kati ya wachezaji wajanja sana. Alikuwa ameingia katika kisanduku kile, alimwangalia Shabani Kado, tayari alikuwa amedhania kwamba ule mpira kama ameotea, aliuchop. Shabani Kado anauangalia tu mpira unaenda wavuni. Eliuta Mpepo anakwenda kusindikiza. Kazi nzuri ya Salum Kimenya, anawapa Tanzania Prisons bao la pili.
Goli nne sasa.
Goli lake la nne ile katika ligi kuu soka Tanzania Bara.
Kwamba ni mzuri zaidi akicheza kiungo mshambuliaji kuliko beki wa pembeni kulia.
Kizuri zaidi ndio hicho, kwa sababu mara nyingi mwalimu amekuwa akimtumia kama mshambuliaji wa pembeni kama namba 7, lakini safari hii amembadilishia majukumu na kuwa mlinzi wa katikati pale.
Ilipigwa ile na Mohamed Rashid, Salum Kimenya akajitangulizia kidogo ikakubali. Alichop. Eliuta Mpepo hata hajaigusa ile, ameikuta kwenye nyavu.
Ilikuwa tayari ushavuka mstari ule mpira.
Ulimpita pia na Rogers Gabriel, jezi nambari 24, alijaribu kupiga tiktaka okoe, ikagoma. Akaenda pembeni kule kushangilia. Goalkeeper Aaron Kalambo amedhibitiwa Makarani. Karejeshwa tena Ali Makarani. Maamuzi anasema cheza mpira. Makarani jaza ndani, Rogers Mganga rejesha hivyo hivyo. Makarani kaeka pasi ile ya chest. Kihimbwa kaa uzuri goalkeeper Aaron Kalambo.
Tayari alikuwa ameshaingia Salum Kihimbwa katika kisanduku kile, lakini Aaron Kalambo anathibitisha pale na kuweka katika himaya yake.
Ningepishana nao ule. Nilikuwa nataka kuja kuziba huku kwenye engo. Henry Joseph Shindika, Isa Mwanga, Salum Kihimbwa, Haruna Chanongo. Chanongo jaza ndani huko anaondosha Kazungu. Ingizo tena nyingine. Ndosha Eliuta Mpepo. Ambaye amechezewa ndivyo sivyo. Mohamed Rashid, Henry Joseph, Hassan Mganga. Nadhibitiwa Kihimbwa, kapita Chanongo. Kajitangulizia mbele ile. Haruna jaza chini chini huku. Kona. Chanongo alikuwa anaomba hekima tofauti kidogo. Kwamba apate tuta la pili.
Anataka tuta.
Atakuchonga yeye mwenyewe kona Haruna Chanongo. Chanongo jaza ndani huku. Naondoshwa na Kimenya. Chanongo atakurusha, kaamua arushe yeye mwenyewe. Henry Joseph Mganga achezewa foul. Mohamed Isa. Mwamuzi anasema pelekeni pale ilipotokea foul. Henry Joseph, Chanongo, Hassan Mganga, Mohamed Rashid, ondosha Mwasote. Mauchelewa ule Benjamin Asukile, Kihimbwa, Henry Joseph, Mohamed Isa. Mwamuzi anaambia kwa staili hiyo hapana. Dickson Daudi, ondosha Hassan Mganga, Ali Makarani, Salum Kihimbwa. Wanaokoa Tanzania Prisons. Rogers Gabriel, Isa Mganga, ni Isa Mwanga kumradhi, Mganga ni Hassan. Ipenyezwa ndani ile Kihimbwa, offside.
Wanatengeza mitego mara kwa mara Tanzania Prisons, James Mwasote na Vedastus Muhambi wakiwa na jami zaidi kutengeneza ile mitego ya kuotea. Ali Makarani.
Hans Mabena akiashiria kwamba kuna mabadiliko, akienda kwenye bench Eliuta Mpepo kumpisha Hamisi Maingo. Dakika ya 90 jumlisha 1. Hamisi Maingo Henry Joseph, Hassan Mganga nadhibiti goalkeeper.
Hiyo inaitwa kipato leta majivuno. Kashapata na akiangalia tayari muda ushakwenda. Aaron Kalambo
Kumbuka tu mechi ni bandika bandua, tukitoka hapa moja kwa moja na mfua. Kado Henry Joseph cheza 1-2 ile. Mohamed Isa cheza ndani huko, gonga kichwa kule, Mwasote ondosha bwa mdogo yule Vedatus Mwihambi.
Wameweka kambi katika lango la Tanzania Prisons Mtibwa akiwa anatafuta bao la kusawazisha.
Umeamua kuanza moja nyuma. Henry Joseph piga shuti la moja kwa moja na gonga mwamba, inarudi uwanjani. Ili goli leo mara ya tatu linapigwa lenyewe. Haya, Makarani yamegangamala, najazwa ndani kule kwenye lango la timu ya Tanzania Prisons. Mohamed Isa, Hassan Mganga, Henry Joseph, Hassan Isa Mwanga, Mohamed Isa kutana na Daruga, lile mpira unatolewa nje, atake maskhara. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika kwa vijana Tanzania Prisons kuondoka na alama tatu muhimu.
Alama.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.